This is a must come to place for everybody in Zambia.
Eneo ni moja kwa moja kutoka katika lango kuu la kuingia hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi ambayo imetajwa kuwa kivutio bora kabisa cha utalii barani Afrika.
Kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania tunawakaribisha majaji wakuu kutoka kusini na mashariki mwa Afrika waliohudhuria mkutano, na leo hii kwa wingi wenu zaidi ya 150 mmekuja kutembelea kivutio hiki cha Ngorongoro.
Baada ya mkutano ndani ya jiji la Arusha, mkutano mkuu wa jukwaa kuu la majaji wakuu kutoka nchi za kusini na mashariki mwa bara la Afrika sasa tayari wapo ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
We are looking for wonderful things. I think for an amazing experience, because it's only something that you read about in the papers and so on. But to see it in real life, it must be amazing.
Tulivyokuwa tumepanga mkutano ufanyike Tanzania, walisisitiza mkutano ufanyike Arusha na lazima tuende Ngorongoro, na ninaamini baada ya ziara hii watafanya ziara zao nyingi tu binafsi.
I'm looking forward to seeing what Ngorongoro has to offer, and more especially the crater.
So to me, Ngorongoro is not just a matter of excitement in terms of tourism. It's a sentimental reference to us.
Mgeni njoo mwenyeji apone, na pengine hili ndilo linachukua nafasi katika ardhi ya Tanzania.
Sisi tukiwa kama Viola ambao ni watoa huduma katika sekta hii ya utalii tumejipanga vilivyo toka mama alipofungua milango, na sisi tumejiandaa vilivyo kuwapokea wageni mbalimbali, wageni VIP, familia. Tunatoa huduma hizi za utalii, na tukizungumzia katika huu mkutano mkuu wa jukwaa kuu la majaji wakuu tumejiandaa vilivyo, tuna magari ya kutosha, huduma zetu ni kubwa, ukizingatia tumeanza kuwapokea toka airport, usafiri kwenda mahotelini, kwenda kwenye mkutano, lakini leo tumewaleta Ngorongoro kwa ajili ya kuona kivutio chetu kikubwa cha utalii.
Sisi kama wadau wa sekta ya usafirishaji, utalii, tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tumejiandaa na tunatoa huduma zilizotukuka, huduma za kimataifa, kiasi kwamba hata wageni kama hawa waliofurika na wanaoendelea kufurika ndani ya miji yetu mikuu kwa maana ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na miji mingine yote, kwamba waendelee kuwa mabalozi na kurudi tena kutokana na huduma bora tunazoendelea kuzitoa ndani ya nchi yetu.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro kila wakati liko tayari sana kupokea wageni na kuwaridhisha wageni, lakini hawa ni mabalozi wazuri wanapokuja, ukizingatia nafasi zao katika nchi wanazotoka. Hawa wanatoka kwenye nchi zote za kusini mwa jangwa la Sahara, watakwenda kuisemea vizuri Ngorongoro pamoja na kazi nzuri ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.